Moyo, kuokoka sio jambo jepesi, na sijajua kama unaelewa gharama ya wokovu. Gharama ya wokovu wakati mwingine wenzenu kama mimi niliokoka uwanja wa mkutano, na nimeokoka, hakuna hata mtu anajua kwamba nimeokoka. Kwa hiyo sikupata watu wa kunitia moyo. Kwa hiyo hata nilipokuwa nawaeleza kwamba nimeokoka, wananiambia tutajuaje? Kwa hiyo watieni moyo. Kama mtu akikwambia ameokoka, angalia mwenendo wake. Kwa kidogo kidogo utamsaidia, utamwambia usicheke sana, kwa sababu mtu aliyeokoka haendi kwenye umbea pia. Kwa hiyo utaanza kumuondoa kule, kwa sababu kuna mtu mwingine akiokoka haelewi sheria za wokovu. Kwa hiyo tuwatie moyo waliookoka na tuwaelekeze kidogo kidogo, na jina la Bwana litaendelea kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye ujumbe, maana tunalo neno la Bwana kwa sababu ya leo. Haleluya. Mimi naamini Mungu yuko kazini. Na kama yuko kazini, tunataka tushiriki kile ambacho ni kazi yake, ambalo ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulipata ujumbe unaohusiana na uhusiano wa sadaka na ufalme wa Mungu. Uhusiano wa sadaka na ufalme wa Mungu. Lakini mara hii wakati na tafakari na muuliza Mungu, tunaendelea na lile somo, ananiambia mimi ndio Mungu, najua watu fulani nataka kuzungumza nao. Kwa hiyo nimepewa ujumbe mwingine tena, lakini asubuhi, lakini utaenda kugusana kidogo. Uhusiano wa sadaka yako na ufalme wa Mungu. Kuna sababu sana ya kuelewa kwamba sadaka yako kwenye ufalme wa mbinguni inaweka kumbukumbu. Inaweka kumbukumbu. Kwa hiyo sio tu unatoa sadaka, lakini unaweka hazina mbinguni. Ndivyo Biblia inavyosema. Hazina yako iliko ndiko na moyo wako utakapokuwa. Na kwa namna hii kuna vitu vingine ambavyo wewe unadhani umewafanyia wanadamu. Kwa mfano, sadaka ya Dorcas ilitumika kwa watumishi, tena watumishi wajane. Maana yake kumbe wajane ni watumishi wa Bwana, lakini ilikumbukwa. Lakini pia tukiangalia kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 38 tunaona habari ya nabii aliyetumwa kwa Hezekia kwamba utakufa, na haikanushiki. Nabii akishasema utakufa, utakufa. Lakini Hezekia akageuza uso wake ukutani akasema Mungu kumbuka. Maana yake sadaka inaweka kumbukumbu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtoaji wa sadaka cha kwanza ajue anaweka kwenye ufalme usiotetemeshwa. Na ufalme ukishakuwa usiotetemeshwa, kule Biblia inasema hakuna kutu wala nondo wala wevi, hawavunji wala wezi. Kwa hiyo inamaanisha ukishaweka mbinguni, kila sadaka yako unayetoa usidharau pia, usidharau pia, usidharau pia. Yule mjane alitoa senti 2. Senti ngapi? 2. Biblia inasemaje? Yesu akasema njoni muone. Na walipokwenda kuchungulia, eti katoa senti 2. Alafu Yesu anawaambia huyu katoa zaidi kuliko matajiri. Kwa hiyo inamaanisha ukiweka hiyo eneo lazima utaelewa kwenye eneo la sadaka mbinguni, si kwanza wingi wa sadaka, ubora wa sadaka unaongozwa na imani ya mtoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno tulilopewa asubuhi ya leo tena kwa mara hii lina kichwa kinachosema uhusiano wa imani yako na kutokusamehe. Uhusiano wa imani yako na kutokusamehe. Kutokusamehe maana yake, kama ukisema unampenda Yesu lakini unamchukia ndugu yako. Maana mtu mwingine atasema kuna shida gani? Nitamtolea Mungu sadaka, lakini huku ana chuki na mtu. Gharama yake ni kubwa. Na mimi nataka tuangalie kimaandiko. Angalia kitabu cha Marko. Marko sura ya 11, ule mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 26. Angalia vizuri kwa makini kidogo. Mistari michache lakini yenye vitu vingi. Alafu tutaenda kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 23 na 24. Tutaona vitu vichache ambavyo Bwana atatusaidia kwa dakika ambazo Bwana ametupatia. Haleluya. Wangapi wana amani ya Kristo kwanza hapa ndani? Kwa sababu najua naweza kuhubiria watu ambao wameshaokoka wamekuacha. Injili kama alivyoandika mwinjilisti Marko sura ya 11 mstari mdogo wa 20 hadi 26. Biblia inasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, tazama mtini uliolaani.
Ya Mathayo sura ya 5, mstari mfupi sana, lakini kuna kitu Bwana atatusaidia. Ule mstari wa 23 anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huko ukakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu amenisisitiza hapa. Nilitaka kurudi kwenye ile somo la asubuhi, akaniambia ngoja, iko shida kidogo. Nataka kuzungumza na wewe mambo kama manne. Jambo la kwanza, Yesu aliusemesha mtini kwa sababu hakukuta ukiwa na tini. Na maana ya mtini kwa lugha ya leo, Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, akizungumzia Israeli. Kwa mtini jifunzeni, akizungumzia Israeli. Lakini Yesu anataka mtini, anataka tini wakati sio wakati wa tini, Biblia inasema kule juu. Na ghafla anaulaani mtini. Anasema tangu leo mtu asile. Lakini nataka nizungumze na wewe. Si pointi sana, lakini kuna pointi maana yake kwamba Mkristo huyu kila siku anafahamika kwamba ni Mkristo, lakini matendo yake ndio maana ya mtini. Haleluya. Lakini Yesu akija kukutembelea hakuti matunda ndani yako. Hakuti matunda. Wapendwa, narudia tena, kama sijawahi kusema hapa, narudia tena. Mbinguni tukifika hatutahesabiwa suti tulizovaa, hatutahesabiwa kwamba tumejenga manyumba mangapi, tutahesabiwa kadri tuliomletea Yesu matunda kwenye madhabahu ya Bwana, na Yesu atajitukuza kwa sababu ya watu tuliowatoa kwenye mashimo tukampa Yesu, ili Yesu aende nao mbinguni. Maana shetani na Yesu kuna mapambano sahihi ya kuvutana watu. Kuna watu shetani anawabana, wengine tuko nao kanisani, lakini lazima sisi tuliofunguliwa macho tuwaambie, jamani, mnaenda jehanamu, tafadhalini, ili kabla mjaenda rudini kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mtini huu ambao una majani kabisa, lakini unaonekana unafaa kabisa. Kuna watu wako kanisani lakini wanafanana kabisa kama wanaokwenda mbinguni, lakini cheki stendi, cheki stendi, stendi zote wasafiri ni wachache kuliko wapiga debe. Sasa sio mimi nimeongea. Nenda stendi, kama kwenu hamna stendi, nenda kule kwetu. Maana yake kuna watu wako ndani ya mwili wa Kristo lakini hawapo katika kusafiri. Kutokusafiri maana yake tuko nao ndani ya kanisa, lakini cheki mwenendo wao, cheki kufikiri kwao, cheki wana visasi. Ndio hawa hawa, ndio hawa hawa. Wana visasi. Mimi nataka kuzungumza na wewe kwa saa tusiodhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa saa tusiodhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikutishi, imeandikwa hata Bwana Imesema watu wa mashariki atakuja Yesu. Sikiliza, mimi nitaondoka lakini Yesu yupo. Na atakuja. Wapendwa, tusidanganyane. Akija atakagua kazi. Na Roho Mtakatifu tunayo. Asikudanganye mtu. Eti Roho Mtakatifu ni wa kanisa fulani. Roho Mtakatifu hajawahi kuwa wa kanisa fulani. Roho Mtakatifu ni wa mtu aliye mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa mtu aliyekubali Roho Mtakatifu afanye kazi naye. Sikiliza, inawezekana wewe usimuone, yupo hapa. Yupo hapa. Mtu asikwambie unajua ukienda kanisa fulani hawajazi Roho Mtakatifu. Wewe acha upuuzi wewe. Magari stendi haichagui abiria, ni kila abiria mwenye nauli yake anaondoka. Roho Mtakatifu, kila aliye mtakatifu anaingia ndani yake, anaingia ndani yake. Wewe matendo yako tu yakishakuwa mazuri, mawazo mazuri, Roho Mtakatifu unaye, yuko hapo hapo. Atakwambia acha hili, acha hili. Nisikilize, hata mtenda dhambi anajua kabisa Roho Mtakatifu yupo. Ndio maana dhamiri yake ikamwambia usifanye leo hii dhambi itakupeleka jehanamu. Akasema nililazimishwa, nililazimishwa, nililazimishwa. Nani alikulazimisha? Nani alikulazimisha? Nani alikulazimisha? Wewe ni mtini lakini matunda ni ajabu kabisa. Kama akija utamwambia nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa naimba, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa mzee, nilikuwa kiongozi, nilikuwa mchungaji, nilikuwa mtume, nilikuwa nabii. Atakwambia leo mimi sipimi kazi kwa namna ya kuongea na wewe, napima kazi huko huko mbinguni kabla sijaja. Kwa hiyo kabla hajaja anapima kazi mbinguni. Kabla hajaja anajua matendo yako yalivyo. Kabla hajaja anafahamu kabisa huku mtaani ukoje. Kwa hiyo huwezi kumwambia siku hiyo Yesu wewe unajua, humpelekee ushahidi. Anasema matendo ya mtu yatamuongoza mwenye naye. Kila mtu ataongozwa na matendo yake. Kama matendo yako ni mema, alo mbinguni umejiwekea akiba mbinguni. Ukienda iko ghorofa yako mbinguni. Wacha wakunyime ghorofa duniani, lakini ukifika mbinguni kwa matendo yako mema, matunda yako uliyomzalia Yesu, Yesu atasema njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Nisikilize wapendwa, ni kweli Yesu tutamlaki hewani. Ni kweli tumeandaliwa makao mbinguni. Ni kweli amesema naenda kuandalia makao, hata ikipigwa, lakini ameenda kufanyaje? Kuandaa makao. Sasa akija anakuja kuangalia kazi. Hata niangalia na elimu yangu, hata niangalia na pesa yangu, ila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi. Kwani kila mtu hapa si ana rafiki? Nani ana rafiki hapa? Nani ana rafiki? Hebu angalia jirani yako, mwambie huna rafiki. Mwambie huna rafiki. Hebu mwambie huna rafiki. Hauna rafiki? Eti hauna rafiki? Hebu mwambie jirani yako hauna rafiki. Amesema hana. Hata shetani ana rafiki. Kama Yesu siku unataka yeye aende jehanamu, wewe uende mbinguni. Eti inawezekanika? Ushauri wangu kwako wa haraka, usiwe mtini usio na matunda. Anza kuzaa matunda kwa Yesu. Anza kuleta matokeo chanya kwa Yesu. Wacha Yesu mbinguni, wachana wa Haydom wakisema kwa sababu tumefukuzwa Haydom, tunaondoka na Selina. Shetani aambiwe uondoke na Selina, maana Selina alishamleta Paulina kanisani, na kwa sababu ameshamleta Paulina kanisani, no, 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 mwachie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu cha ajabu sana. Kitu cha pili. Kwa sababu ya ule mtini kulaaniwa na Yesu, wanafunzi wanapokea picha au darasa, somo. Kwa nini? Kumbe mtu asiyezaa matunda atapata hasara. Atapata hasara. Kwa kweli kama mtini ni Israeli, maana yake ni sisi tuliokoka. Maana yake mtu asiyezaa matunda atapata hasara. Yesu kaulaani mtini. Hivi kama kweli ameulaani mtini, na mtini ni Mungu, akikulaani wewe nani atakuponya? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo heri yako ung'amue na kuelewa kwamba kabla hajanilaani wacha nitengeneze matunda, wakati ufaao na wakati usiofaa. Yesu ukinigongea mlango, niko tayari, niko sharp. Kama Yesu ukisema nataka Jana ni Jumamosi. Harusi huwa zinafungwa tarehe ngapi? Jumamosi. Si ni sawa? Tarehe 11 tuna harusi. Ni 11 mwinjilisti? Ni 11 mwezi wa 6. Ni tarehe ngapi mnakuwa na harusi? Tarehe ngapi? Cheki, mnajua kama mpira wa kona. Safi sana. Safi sana. Umewahi kujiuliza wanakwaya, changizo la harusi na sadaka ipi kubwa? Amesemaje? Unajua kwa nini? Kwa sababu na wewe unakategea tegea katoto kako fulani. Siku na yeye kama akipata mtu akwambia wanichangie wanirudishie changizo langu. We. Zidisha kwenye ufalme wa Mungu. Ukizidishia kwenye ufalme wa Mungu, huyo mtoto wako akiolewa hazibuliwi makofi. Unajua kwa nini? Kwa sababu mbinguni ndio wanaotengeneza ndoa bora. Biblia inasema mke mwema mtu hupewa na Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa hata tukila mapilau, tukamsondeka na masuti, tukamsondeka na mavitenge na makabati, je, kama Bwana asipoulinda mji, alindaye afanye kazi bure. Sasa nini faida yake? Lazima uwekeze kwa Bwana. Ikifika saa ya kumchangia harusi, mwambie Yesu, nataka kuchangia harusi, lakini Bwana ninakushika mkono hapa. Wewe Bwana Yesu nisikilize. Ni kweli kwamba nimeandaa kabati ya kumpa mtoto wangu, lakini ndani ya kabati nimetengeneza kwa shilingi 300,000, nimetengeneza kwa 500,000. Okay, na nafuta fungu la 10 la 500,000 la kabati. Namwambia Yesu, shika hii hapa. Ukienda na hiyo kabati, umzungumzie na huyu binti. Yule mume wake akiona kabati, asione kabati. Haleluya. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Acha kukasirika. Unakasirika sasa, aibu yangu. Maana yake wekeza kwenye ufalme wa mbinguni. Ukiwekeza unaweza. Kama mchango wa harusi ni 50,000 50 imepangiwa, toa 5,000 chomoa pale pale. Nakufundisha kuiba. Si bora nikufundishe kuiba, lakini tunaiba kwa mwili, tunapeleka kwa roho. Kuna faida gani kwa mwili wakati mwili utakufa? Akasema hivi, umenyauka tangu shinani. Yesu anasema, amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatokea, yatakuwa yake. Ngoja nisimame kidogo. Kila ombi kwa mujibu wa Biblia hii na neno hili, kila ombi tunaloliomba tunapaswa kulipokea. Kila unachoomba, nisikilize, kila unachoomba ukienda msalabani kwa kila aminiye. Tunaenda sawa sawa. Maana yake kila anayekwenda msalabani ana hakika kwamba Yesu wa msalaba hajafa, yuko hai. Kwa hiyo ukipeleka mahitaji yako msalabani, kwa kanuni ya Biblia, lazima hiyo msalaba ikuambie, naam, niko hapa kwa ajili yako. Maana Biblia inasema kila anayetazama msalaba hata tayari. Maana yake msalaba hautakuaibisha. Sasa ni mangapi tunayaomba hatupokei majibu? Kikwazo ni nini? Tunaomba asubuhi, tunaomba jioni, tunaomba mchana, tunaomba usiku. Kuna mwingine akiomba mpaka anafunga. Sawa, mimi sikatai kufunga. Hivi ngoja nikupe taarifa. Hatufungi tumbadilishe Mungu, tunafunga tujibadilishe fahamu zetu zipate kumwelewa Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Tunapofunga, kila muombaji asiyejua kanuni ya kuomba, maana yake kila muombaji anapokwenda mbele za Bwana haendi kumbadilisha Mungu. Biblia inasema zimeshakwisha hizo kazi kwenye Waebrania sura ya 4, zimeshakwisha tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ahadi ya Mungu kwako imeshakwisha tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, ya kwamba utabarikiwa, ya kwamba utaishi kwa amani, ya kwamba mfalme wa amani ni Yesu Kristo, imeshaisha. Kwa nini shida inakuwepo? Kwa sababu kuna vipingamizi. Vipingamizi vinavyotokana na nini? Vinavyotokana na imani kuvurugwa na nini? Na kutokusamehe. Na kutokusamehe. Mwingine, nimekusamehe lakini sisi. Mwangalie jirani yako. Ngoja akosee kesho kutwa. Wewe si yule yule, si ulishanikosea wewe. Eti anasemaje? Eti anasema mwangalie jirani yako. Mwangalie basi bana. Mwambie umependeza lakini upendeki. Unajua, nenda kwenye familia, nenda Halo. Halo. Alafu nataka Bwana akupe gari. Anakuambia gari lipo, msamehe tu. Liko hapa. Unakatia tu hapa, unakatia tu hapa. Ukikata tu wala hata uendi mbali. Nenda kawauliza wana wa Israeli. Walinung'unika katikati ya nchi, wakakung'unika miaka 40. Maana yake kila asiyesamehe, angalia anavyonung'unika. Hujawahi kuta mtu anatembea barabarani mikono. Unasema hivi huyu jamaa vipi? Amekuwa crazy. Unajua maana yake nini? Anampangua huyu, anamuingiza huyu. Wewe unakuwa panga pangua. Wewe mpe Yesu maisha, achilia nanyi mtaachiliwa. Biblia inasema hivi, achilieni nanyi mtaachiliwa. Ukiachilia na wewe unaachiliwa. Ukisamehe na wewe unasamehewa. Usiposamehe, Yesu anasema na mimi never sikusamehi. No. Hata maombi yako omba mpaka mwakani. Mpaka mwakani kama hajarudi endelea. Hajibu. Ngoja nikupe ushuhuda. Tulikuwa Magugu. Dada moja amefanya, nashukuru kwa sababu pia Mungu hapa Icon kuna dada moja amekuja akathubutu kuja kutueleza dhambi aliyoifanya. Mungu na ambariki sana. Akasema mchungaji wangu sijamweleza. Hata mama mchungaji wangu sijamweleza, hata mama yangu sijamweleza, hata dada yangu sijamweleza, lakini nimetoa mimba. Nikamwambia utabarikiwa mpaka ushangae. Mwangalie jirani yako. Kodolee macho. Tulikuwa Magugu. Ghafla tukaita watu ambao wana kisasi. Tulipoita watu wenye kisasi, binti moja akakataa kuja. Roho Mtakatifu akasema, we kataa, mimi nakubana. Akampigiza chini. Alipompigiza chini, watu kule nyumbani wakambeba mzee Gabzega, wakamleta wakamweka pale mbele. Sasa ana tumbo futu kama miezi 7 ya mimba. Miezi 7 ya mimba, lakini sio mimba, hewa. Ghafla tukakemea mapepo, tukakemea mapepo, unajua Yesu hazuilii kwamba hajatubu. Tukianza kukemea, mamlaka ya mbinguni na mamlaka ya madhabahu inaanza kutenda kazi. Tukakemea, tukakemea, nikaona akina mama wakati ule hatuna vitambaa vya kufunika watu wanaodondoka. Nikaona akina mama wakitoa vitenge wanafunika, wanafunika. Nikasema kuna nini imeiva pale? Wakafunika, funika, funika, funika. Kumbe ile tumbo imebomoka kutoka ndani, ikamwaga uchafu peke yake, ikatoa nje. Yule binti akawa flat kabisa, flat kabisa, flat kabisa. Alafu siku ya pili tukaita watu kushuhudia. Yule dada akaja. Nikamuuliza, mwanangu ulikuwa na shida gani? Akasema ngoja nieleze. Kwanza mimi sikuja kwenye mkutano kwa sababu siwaamini wanaume. Mwambie jirani yako siwaamini wanaume. Kwa hiyo ukigongwa na kisiki kila mahali unafikiri sehemu yote ni kisiki. Je, kwenye sakafu kuna kisiki sasa? Kwenye tiles hapa kuna kisiki kama wewe sio mshamba? Yaani kila mahali wewe unafikiri ni kisiki. Akasema siwaamini. Nikamwambia maana yake nini? Akasema siwaamini kwa sababu mmoja alikuwa rafiki yangu kabisa wa kufa na kufaana. Nikamwambia hakunaga, ni Yesu tu ndio wa kufa na kufaana. Wala hamna mwanadamu kufa na kufaana. Alafu nikamwambia ikawaje? Akasema tulipatana na mimi nimeokoka. Akaniambia tujaribishe. Nikamwambia ujaribishe nini? Kuendesha gari? Akasema tukajaribisha mwili. Nikamwambia oh, mkajaribisha ikaweje? Akasema nikapata ujauzito. Akaniambia siko tayari kutunza. Aliponiambia siko tayari kutunza, nikamwambia kwa hiyo? Akaniambia tukatoe, chukua hela. Na wako chuo kikuu Dar es Salaam. Akatoka akaenda akatoa mimba. Alipotoa mimba anasema tangu siku ile nikimwona naona kama yeye ndio muuaji kuliko mimi, lakini pia na mimi najua na mimi pia ni muuaji. Akasema nikamwekea kisa, nikamwambia ulivyoniona leo ndio mwisho. Umeshatoa hichi ambacho umeweka kwenye tumbo langu ndio mwisho. Kuanzia leo sitaki nikuone na nisikuone na hata ardhi ikukatae. Mtoto akaacha chuo akarudi nyumbani. Badala ya kurudi nyumbani kwa sababu mzazi wake anajua kabisa ni mtoto wake mwenye akili, kwanza ameokoka. Wewe pima basi wewe wokovu. Aibu yako. Pembe na nta. Ukiokoka mtu akikwambia usigeuke kwa sababu sio wewe. Kwani jina lako ni Kisi? Eti jina lako ni Kisi? Mwanangu, jina lako ni Kisi. Sasa wakisema Kisi wewe unageukaje nyuma? Wakisema Kisi tembea kama unaangalia treni inapita. Akikusimamisha, alo, si wewe nakuita, unamwambia sijasikia jina langu, nimesikia Kisi. Mimi sio Kisi. Yule binti akashindwa kumsamehe. Kwa hiyo aliposhindwa kumsamehe, kitu gani kilitokea?
Tumbo lake likawa flat. Unajua, sikiliza, Yesu ni mzuri sana. Alipomfungua akampatanisha na wazazi wake pia. Wale wazazi tangu siku hiyo wakamtafuta kwa udi na uvumba, wakampata. Walipompata akawaeleza yaliyotokea, wakamwambia hamna shida, tunakupenda bado, wewe ni mtoto wetu, rudi shuleni, rudi shuleni, rudi chuoni, rudi chuoni. Nisikilize, akikusamehe Yesu, mwanadamu hawezi kukuzuilia mlango. Yesu akikukubali, wacha hayo wakukatae, lakini Yesu atatembea na wewe. Wacha watu wakukatae, Yesu atakwenda na wewe. Wacha, nisikilize mtu wa Mungu, wacha marafiki wakutenge, wacha wakutenge, Yesu atakwenda na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Faida ya kusamehe ni kubwa kuliko faida ya kuomba. Faida ya kusamehe ni kubwa kuliko faida ya kuomba. Kwa nini? Ukiomba wakati hujasamehe unapoteza muda pia. Narudia, unapoteza muda. Kwa nini? Maombi yako hayawi maombi mbinguni, yanaandikwa kama kelele. Kwa hiyo kusamehe, cha kwanza, ukisamehe sahau, acha kabisa. Je, ukisikia watu wanakusema, watu wanakung'oa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujaokoka, ukiokoka wakikusema, sikiliza. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Kasome kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 19. Imeandikwa, mateso ya mwenye haki ni mengi, Bwana humponya na yoyote. Ukiona unapita kwenye mateso, sio Yesu amekaa mbali, yuko hapo karibu, anakuongezea imani. Kila anayepita kwenye jaribu kubwa, kiwango chake cha imani kinaongezeka. Kila anayepita kwenye pito kubwa, kiwango chake cha imani kinaongezeka. Kila anayepita kukataliwa, kiwango chako cha Yesu kuwa karibu na wewe kinaongezeka. Haleluya, haleluya. Wakikukataa, Yesu hajakukataa. Wewe cha muhimu kubali moyoni mwako, achilia. Kama una mtu una kisa naye. Hata Biblia imesema kwenye ile kitabu cha Injili ya Mathayo tuliyosoma, sadaka usilete. Watu wangapi wanaleta sadaka lakini wana kisa? Wangapi wanaleta sadaka lakini huku wamefutuka? Hujaenda kwenye makanisa ya kusimama mlangoni na kusalimiana. Hujaenda kanisa lenu la Haydom ni kubwa, kwa hiyo tukianza kukaa foleni hapa tutachelewa. Kwa hiyo ndio maana tunatoka, kila mtu anachapia upande wake. Hapo hapo ndio kuna wabaya wenye hila, wenye kiburi, wenye kisa, hapo hapo. Lakini ukienda kwenye makanisa madogo yenye watu 15, kwa hiyo mchungaji akitoka hapo, mwinjilisti anasimama mlangoni, unampa mkono. Mwingine anasema anatafutia dirisha la kutokea, sababu simpi mkono. Kwa nini? Amenikwaza. Akikukwaza hajakukwaza wewe. Je, Yesu aliye ndani yako? Je, Yesu aliye ndani yako? Sawa, amekukwaza, lakini thamani ya Yesu ni kubwa kiasi gani? Thamani ya Yesu ni kubwa kiasi gani? Thamani ya wokovu ni kubwa kiasi gani? Wewe unahangaikia kukwazwa wakati unajua Yesu alikwazwa na kukwazika, alikwazwa na kukwazwa na kukwazwa. Yesu alidharauliwa, lakini hajaacha kupita msalabani. Ameumizwa sana, amegongolewa misumari, bado akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Hawajui wakati wamepiga msumari. Yesu, wewe ni mwanaume, tusaidie tu. Wewe upige msumari alafu hawajui watendalo. Eti hawajui watendalo. Mwangalie jirani yako, eti hawajui. Eti hawajui. Sasa wewe umemfikia Yesu. Eti nani amemfikia Yesu? Nani amemfikia Yesu? Ninakushauri neno moja. Kama hutasamehe. Tulienda mahali pengine tukakuta ndoa moja ina shida kuliko matatizo. Unajua kuna shida kuliko matatizo. Baba anasema mimi simsamehi bwana, amekuwa mrudia rudia makosa sana. Mama naye anasema hata mimi simsamehi, kwani yeye anafikiria tu ana mambo yangu, hata mimi na mambo yake. Wewe. Magonjwa yakaingia nyumbani, yakaanza kushambulia vitu, yakaisha vyote. Wanaangaliana tu, huyu akiingia mlango huu, huyu anatokea mlango huu. Hamna shida. Shetani akasema mmenifungulia uwepo. Najua unaweza kumfungulia shetani uwepo wewe mwenyewe. Kwa hiyo shetani akaingia kwenye ile familia, akafuta mifugo yote. Alafu siku moja kwa neema ya Mungu Nasibu wanaita. Wakatutafuta mahali tulipokuwa. Yule dada akaja akatufuata yule mama, akasema kwa kweli nahitaji kuombewa. Nikamwambia una shida gani? Nilivyomwangalia tu nikamwambia hebu niambie mahusiano yako na mume wako. Nikaona machozi yakishuka. Niliposema tu okay, sindano imepata mahali pake. Niambie mahusiano yako na mume wako. Akasema kwa kweli yani yule yani kama ingewezekana arudi kwenye tumbo la mama yake, na mimi nirudi kwenye tumbo la mama yangu.
Majibu. Angalia jirani yako, mwambie ni majibu. Arudi kwenye tumbo la mama yake na mimi nirudi kwenye tumbo la mama yangu. Nikamwambia sasa unataka msaada wa Yesu. Msaada wa Yesu utaupata wapi? Hakuna msaada wa Yesu. Msamaha ndio tumepewa, ni sheria. Sikiliza, amesema hivi, amri mpya nawapa, mpate kupendana. Watu wanaishi ndani ya kanisa hawapendani. Unakuja tu nafikiri unakuja kusali, wala huji kusali, kwa sababu sala tu sio sadaka. Sala ni mahusiano na Mungu na mtu. Sala sio tu kuja uonekane na mchungaji ili uzikwe. Hapana, usije kanisani kama shida yako ni kuzikwa. Sikiliza, mauti ya mwenye haki ina thamani mbele za Bwana. Kama una uhusiano mzuri na Mungu, kamuulize Musa kaburi lake liko wapi. Hakuna mzee aliyekwenda kusimamia mazishi yake, hakuna kanisa limeenda kumzika, lakini Biblia inasema shetani anaambiwa na malaika, Mungu na akukemea, achia huo mwili maana sio wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu huna thamani. Wewe fanya mahusiano yako na Yesu Bwana, usivunje sheria za ulimwengu wa roho, maana sheria za ulimwengu wa roho zitakupa heshima mbinguni na duniani. Mungu atakutetea, wacha watu wasikutetee, lakini wewe samehe. Wacha waliokufungia kisa, waachilie mama, waachilie kijana, waachilie, wasamehe, wasamehe, wasamehe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nazungumza na mtu, una vitu vyako Yesu ameshavifikisha mlangoni, lakini huwezi kuvipokea. Samehe, samehe, samehe. Narudia, samehe. Narudia, samehe. Kuna mtu ni mgonjwa lakini haponi kwa sababu hakuna mlango wa kuingia kwa Yesu ndani yake, sababu hasamehi. Namaliza. Sadaka zako zote mlizozitoa tangu siku umeweka kisasi hazijapokelewa mbinguni. Angalia jirani yako, mwambie sasa, kama hazijapokelewa, mbona watu wameshapokea? Wamepokea, tumejenga madhabahu. Hii hapa, hii hapa. Hamna shida, tumenunua drums, tumenunua speaker, tumenunua maiki, tumeimba kwaya, watu wengine wameokoka. Nisikilize, yuko mtu amekuumiza kwenye hela yako, amekuumiza kwenye kitu ulichompa, amekuumiza, umempa kitu chako na amepotea. Akipotea, rudi kwa Bwana Yesu hapa msalabani. Mwambie Yesu, imepotea hiyo, lakini msalabani kwa kila aminie utanilipa madeni yangu Bwana. Haijalishi watu wamekusema vibaya, wacha wakuseme, wamesema amekuonea, usiseme wacha ploti lale. Rudi kwa Yesu Bwana. Ploti yako haina kitu, lakini Yesu ana kitu cha kukusaidia. Mpe Yesu makofi na vigelegele, watu wa Mungu. Haleluya! Achilia, achilieni nanyi mtaachiliwa. Haleluya, haleluya. Mwingine unakuta ni mtumishi lakini anasema fulani bana, fulani bana. Hey. Anasemaje? Kama ninyi hamsamehe na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kwa hiyo Baba akishakataa wa mbinguni kutusamehe, Yesu hatoi majibu. Hakujibu. Hakujibu. Na sadaka zako zimepaki kama hivi ulivyo. Zimepaki. Usidhani zikifanyiwa madhabahu hapa, usidhani mbinguni hawazikumbuki, zimepaki. Ndio maana Biblia inasema akumbuke sadaka zako zote. Zipo. Umezitoa nyingi, lakini mbona upenyi? Mbona mlango hautoki? Haleluya. Nikaongea na ile familia nikamwambia, mwanangu sikiliza mama. Huyo aliyekuwa anasema mume wangu bora amezwe na mama yake. Nikamwambia sikiliza binti yangu. Kama ni hivyo, Yesu akikudai makosa ulio nayo unakufa leo. Uko tayari ufe leo? Maana naona makosa kwa Yesu. Akasema kwa kweli siko tayari. Nikamwambia kama hauko tayari, kwa nini mume wako amezwe? Siko tayari. Nikamwambia sasa dawa ni hii. Uko tayari kusamehe? Nikaona pressure, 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 pressure. Akadondoka chini. Nikasema hamna shida, malizana na pressure. Malizana na pressure. Unajua shida yako unakemea haraka. Malizana na pressure. Malizana na pressure. Malizana na pressure. Malizana naye. Kubali kumsamehe, hakuna jibu lingine. Amedondoka, nikamwangalia. Alafu nikamwambia Roho Mtakatifu ndio nini? Akaniambia ngoja amalizane naye. Anakataa. Unajua Roho Mtakatifu ana masikio na anazungumza. Akaniambia anakataa, ngoja nimbane. Akambana. Anajaribu kunyanyuka, mapovu yanamtoka mdomoni. Akambana. Baadaye nikamwambia Roho Mtakatifu sasa ndio nini? Akaniambia subiri, ngoja amalizane naye, nimeshambana. Si anakataa kusamehe, nambana hapa hapa mpaka kubali. Anauma moyo mpaka anasema, anapiga kelele kama wangi. Baadaye Hatuhitaji kitu kingine. Dawa ni toba. Kama una shida na mtu, sikiliza neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Una mtu yeye amekukataa kusamehe, sikiliza. Kusamehe hakumuhusu aliyekukwaza. Kusamehe kunahusu aliyekwazwa. Hajanisikia. Kusamehe hakumuhusu aliyekukwaza. Kusamehe kunamuhusu aliyekwazwa. Kwa nini? Saa hii mwenye kutaka kulipiwa, kuomba msamaha ndio wewe. Kama ninyi hamsamehi, maana yake neno kama ninyi hamsamehi, maana yake umefanyiwa. Hujanielewa, soma Biblia yako vizuri. Kama ninyi hamsamehi, maana yake wewe ndio umekwazwa. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole kwake yeye asababishaye. Maana yake wewe tengeneza maisha yako na Yesu. Usihangaike kwamba yeye amekukwaza. Wewe rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Tengeneza, alafu tangaza msamaha. Tengeneza, tangaza msamaha. Funika macho yako. Unanisikiliza na unasikia neno la Bwana. Uko kwenye ibada hii na kwa kweli ndani yako unaguswa kwamba kwa kweli kuna mahali sikufanya vizuri. Kuna mtu amekuumiza, ninamuona. Sikia neno la Bwana. Kiachilia na wewe unaachiliwa. Usishikilie hiyo kamba. Kata hiyo kamba. Kata hiyo kamba. Mimi sikujui. Mauti iko mlangoni kwako. Nasema mkitii mtakula mema ya nchi. Mauti iko mlangoni kwako. Labda umeshindwa na hujui kitu gani kimekusababisha umeshindwa. Umekuwa ukiomba, maombi yako hayapenyi. Umekuwa ukisema na Mungu, ugonjwa wako, tatizo lako, tatizo la kifamilia haliondoki kwa sababu kuna kisa ndani. Na unakumbuka kabisa, dhamiri yako inakushuhudia. Dhamiri yako inakushuhudia. Uko kwenye ibada hii, chukua hatua yako ya imani, njoo songa hapa mbele. Njoo songa hapa mbele tufanye maombi. Njoo songa hapa mbele. Yule Yesu anayeokoa na kusaidia watu wake yuko hapa. Njoo songa hapa mbele. Kuna mtu amekuumiza, ni jukumu lako kwako, ni wazazi wako, ni baba yako, ni mama yako, ni rafiki yako, ni jukumu lako kwako kumwambia Yesu, hakika yake sitaki niendelee na hii kamba. Imenifunga, inatosha, inatosha, inatosha. Amekuacha, amekuharibu, amekuumiza, amekufanyia kitendo kilicho kibaya. Nisikilize, amekufanyia wewe, samehe. Yesu wangu, wewe ni mwaminifu. Hujawahi kuita mtu ukaacha kumsaidia. Aliye tayari, Yesu msaidie. Atakayekubali Yesu, atakayekubali. Wakikubali, Bwana Yesu usiwaache. Angalia kwa mafundo yaliyoko ndani yao. Yesu wangu usiwaache. Wakisema tuko tayari kusamehe, Yesu usiwaache. Usiwaache. Usiwaache Yesu. Angalia wamefungiwa mahali ambapo si vyepesi kutoka kwao. Na shetani ameshatambua ya kwamba umeshindwa kusamehe kabisa. Na kwa sababu hiyo amekuingizia magonjwa, amekuingizia mikosi, amekuingizia kukataliwa, amekuingizia mikosi ya kila aina, amekuingizia vikwazo vya kila aina. Kila unachofanya hakifanikiwi, kila unachotaka hakiendelei. Si kitu kwamba unafanya kazi gani kanisani, lakini angalia mahusiano yako na Yesu. Na Roho Mtakatifu ananiambia dawa yake ninayo, lakini asamehe. Nimemwekea huo mwiba, ni mwiba umewekewa hapo. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Fumba macho yako. Ni neema ya Mungu, kimbilia kwa Yesu. Ni neema ya Mungu, mtu wa Mungu, kimbilia kwa Yesu. Wacha watu wakuone kwamba umekosea, lakini bado Yesu hatakuacha. Yes. Fumba tu macho yako. Utaona maroho yanayokufunga yatakapoondoka sasa hivi. Yataondoka sasa hivi. Yataondoka sasa hivi. Yataondoka sasa hivi. Ninaona uchungu ndani ya mtu. Naona uchungu ndani ya mtu. Kuna mtu amekataa kutoka. Moyo wako kutoka sasa hauna amani kutoka sasa. Na unasikia mpaka jasho. Oho. Kimbilia Yesu. Sikutanii, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Hatujaja, tusingebadilisha ujumbe kama sio Yesu ametubana. Kama sio Yesu ametubana. Njoo kwa Bwana. Huna amani kutoka sasa. Heri kumkimbilia Yesu. Heri kumkimbilia Yesu. Umefungwa, kuna mahali unatakiwa kufika na Yesu. Kuna eneo Yesu anatamani akufikishe, lakini unajikaza. Usijikaze. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Wacha kanisa likujue, lakini wewe unasamehe, unatengeneza na Yesu anazungumza na wewe. Kimbilia Yesu, kimbilia Yesu. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Si kitu kwamba unajijuaje, lakini ni kitu. Fanya matengenezo na Yesu. Fumba macho yako, weka mkono wako juu, moja moja, weka moyoni, weka moja juu, moja weka moyoni. Yuko Yesu anayetazama, anachunguza moyo wako. Wewe kubali kusamehe, wewe kubali kusamehe. Ni swala la Roho Mtakatifu kumfuata huyo mtu mahali alipo. Wewe kubali kusamehe. Uchungu wako utaondoka sasa hivi. Magonjwa ulio nayo yatakuacha sasa hivi. Tatizo lililokufunga muda mrefu linakuacha leo sasa hivi, sio kesho. Muda huu, maana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaona, anajua kuna mahali alikukusudia ufike. Anaona kabisa umekuwa ukimuomba, umekuwa ukisema naye, umekuwa ukimsemesha. Mpaka unashangaa, je, niache kumuomba wakati ulikuwa na huduma nzuri sana? Hiyo huduma imekufa kwa sababu ile karama umeizima kwa sababu umeshindwa kusamehe. Nifuatishe kwa sala hii. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, niko mbele zako. Kwa kweli nimekubali ya kwamba unanijua. Naomba unisamehe. Mimi mwenyewe ni mwenye dhambi kwa sababu nimeshindwa kusamehe. Naomba unisamehe leo. Niko tayari kumsamehe yoyote yule ambaye kwa kweli alinijeruhi. Naomba nimsamehe leo. Niko tayari kumsamehe. Natangaza msamaha kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu nakupenda. Asante kwa kunisikia. Kuanzia leo yule aliyeniumiza naye apate amani, naye apate amani, kwa sababu mimi nimemsamehe. Ukambariki pia, ukamwinue pia, asipate balaa wala asipate mikosi, maana mimi nimemfungua na nimemsamehe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kila udhaifu ulioko ndani yangu, kila udhaifu ulioko ndani yangu uniachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho chafu iniachie sasa kwa damu ya Yesu. Fumba tu macho yako, Mungu anakuona. Nyamaza tu kimya. Roho Mtakatifu, wametangaza msamaha. Roho Mtakatifu, chunguza, wametangaza msamaha. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa kunipa neema ya kukubali kwamba niseme neno hili sasa, wala nisiseme lile la asubuhi. Wewe ni Bwana mtenda maajabu, mfanye miujiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya agano jipya. Weka mikono yako kwenye moyo wako, weka mikono yako yote miwili kwenye moyo. Yes, huo moyo ndio umeshika vitu, huo moyo ndio umeshika vitu. Weka tu mikono yako kwenye moyo wako. Yes. Watu wote mpaka kwenye kanisa lote, weka mikono kwenye moyo wako. Wengine wamefuatisha hii sala hata hawajatoka, lakini wamefuatisha sala, nimewaona. Yes. Roho Mtakatifu, asante. Uchunguzaye mioyo ya watoto wako. Angalia hawa wamekuwa mbegu, wamekuwa limbuko kwa damu ya Yesu. Shetani umesikia, mapepo umesikia, majini umesikia, hila za adui, vifungo vyote ulivyofunga maisha ya huyo mtoto wa Mungu, maisha ya huyo mama, maisha ya huyo kijana, maisha ya huyo dada, shetani, mauti, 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 mahali ulipo ninakuona kwenye nafsi yake. Achia hizo nafsi, achia nafsi, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Ninaidai nafsi itoke kuzimu, itoke mahali ilikofungwa. Roho ya magombano, roho ya kulipiza kisasi, ninaiamuru iwaachie kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru magonjwa, magonjwa, uti wa mgongo kaa sawa, uti wa mgongo kaa sawa, kaa sawa, pilipili za uti wa mgongo zikae sawa sawa. Moyo wako unaoenda mbio, haki yake iliyopotea, haki yake iliyopotea, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pepo chini mahaba, pepo chini Maimuna, pepo chini Makata, pepo chini Maimuna, pepo Makata, pepo Makata, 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 Makata. Mahali popote unaponisikiliza, kwa mamlaka niliyopewa, ninaamuru fire, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto kwenye kiuno, kwenye fahamu, kwenye akili, kwenye nafsi, kwenye fahamu, kwenye moyo wake, kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa kila udhaifu, naondoa kila ugonjwa, naondoa kila hati ya mashtaka, naondoa kila roho ya kulipiza kisasi kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia moyo wake, achia akili zake, achia moyo wake, achia fahamu zake. Moyo Ya Yesu, kwa damu